Wananchi wana kero moja ngumu sana, wanakamatwa wakinywa pombe siku za kitaifa za mapumziko. Jumapili, Jumamosi ni siku ya mapumziko ya kitaifa. Sasa watu wanakamatwa Jumapili na wanatozwa faini. Je, watapumzika saa ngapi? Maana lazima kwa wiki siku mbili ziwe za kucelebration au sio? Sasa mtu nakaa Jumapili unakamatwa na unatozwa faini Jumapili. La pili.
Sasa tukianza kusema hivi Jumapili mpaka saa 6, huu muda mwingine huyu mwananchi aende wapi kwanza hiyo asubuhi na kazurulie wapi? Kazurulie mwingine ni mpagani, sawa? Sinikatishe ndugu yangu kiongozi.
Mapato makubwa ya serikali naamini ni pombe, ni ushuru wa pombe ndio unaoongoza kwenye mapato makubwa wa serikali. Sasa naomba nasema hivi, hapa leo mtatangaza michango, huyu mama huyu alitakiwa ajifanyie biashara, auze pombe zake, alipe mchango, afanye kila kitu. Leo mnambana paka hata kuanzia Jumamosi mnabana paka Jumapili mmebana. Jamani, hata Jumamosi weekend mnasema paka watu waanze saa 6. No, never no.
Mimi nilikuwa nafikiri sheria ibaki kama ilivyo. Atakayeamua kuvunja sheria avunje. Lakini nafikiri serikali yetu isimamie sheria kama inavyotakiwa. Kwa sababu subiri, kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Serikali imetoa taratibu. Serikali imetoa mwongozo, imewakabidhi kwa watendaji na mwenyekiti waje wasimamie. Ikionekana leo mtendaji na mwenyekiti anawaambia wananchi hivi, siku za weekend mtaanza kunywa pombe kuanzia asubuhi, ninyi haitawahusu, isipokuwa itamhusu mwenyekiti na mtendaji. Sasa kwa kuwa ninyi mnasema mnahitaji kunywa pombe kuanzia asubuhi, hebu endeleeni na unywaji wa pombe zenu kuanzia asubuhi. Mkikutana na sheria msilalamike. Lakini mtendaji na mwenyekiti asisimame hapa na kuwatangazia wananchi kwamba mwanze kunywa pombe kuanzia asubuhi siku za weekend, avunje sheria yeye. Ila ninyi kama mtaamua kuvunja sheria mvunje ninyi, ila yeye atasimamia sheria. Mimi nafikiri niishie hapo, asante. Mimi nina